Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Vita kati ya Watanzania na Wakenya ni kama imeanza upya kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya kauli ya mwanadada Victoria Kimani ambaye pia na yeye ni msanii na ameshawahi kushirikiana kwenye wimbo mmoja na Diamond Platnumz akiwa na Ommy Dimpoz pia. Bana, ameonekana akiongea kwamba kuna Rolls Royce moja ambayo inazaga zaga East Africa ni feki. Kwa hiyo moja kwa moja ameongelea rangi ya hiyo gari ambayo anasema ni feki, ni rangi ambayo inapelekea moja kwa moja inadondokea kwenye gari ya Diamond Platnumz. Mashabiki wa Diamond, kama unavyojua, Diamond ana mashabiki ambao huwa hawamwachi kwenye vita yoyote ile inayokuwa imejitokeza mbele zake, awe anajua au awe hajui. Wapo watu ambao wako tayari kupambana kwa ajili ya vita ya Diamond Platnumz yoyote ile ambayo inatokea mbele yake. Na hizi ni vita za kibiashara ya muziki, sidhani kama ni vita vile vita vyenyewe, lakini tayari vita vimefika kwa B Levo Bar fundi manyumba. Huwaga hakai kimya kwenye jambo lolote lile ambalo linamhusu Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Baba Levo ameposti picha ya Victoria Kimani na kuandika yafuatayo: huyu dada Victoria Kimani nilikuwa na mheshimu sana, lakini nimemshangaa sana kukaa na kusema gari ya Lukuga ni feki. Hivi mkimwangalia huyu dada ana original gani? Yeye ndio feki kila mahali. Then akaishia hivyo na kuonesha ishara kama za kukasirika kufuatia kauli za mwanadada Victoria Kimani. Unadhani hii vita ambayo iko mbele ya hapa, ambayo umeona Baba Levo ameanza kuijibu na kuanza kumshambulia huyu dada, unadhani inasababishwa na nini? Kwa sababu mwanadada Victoria Kimani ni kwa muda sasa tulikuwa hatumsikii. Unadhani inaweza ikawa ngazi ya yeye kuanza kuzungumziwa upya na kurudi kwenye trend kama ilivyokuwa zamani? Nataka uniambie hapo. Hizi ni vita za kibiashara, zinakuwa zina maana na malengo yake. Inawezekana akawa anatafuta njia ya kurudi midomoni kwa watu ili aweze kufanya vitu, au sio bana? Imekaa hivyo, imekaa hivyo. Yes bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform, lakini siwezi kukuacha hivi hivi bila kukwambia ubora wa kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Lakini pia kigae hichi utakipata kwa gharama nafuu, lakini ubora wake ni wa kimataifa. Vile vile kama unataka ramani za kisasa kabisa kwa msimu huu hapa wa Sabasaba, tafadhali hebu wacheki hawa Alvade Ramani, watakuchorea ramani ya kisasa, lakini pia wana uwezo wa kukusimamia ujenzi wako mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ni washauri wazuri kwenye masuala ya ujenzi. Chukua namba hizo zinazopita hapo kwenye tangazo, utanishukuru baadaye. Bye, mpaka wakati mwingine tena.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.